Mme wangu, sasa mbona unipe hela ya mkaa?
God have mercy upon us.
Hebu sikia. We nenda kakope. Fika pale waambie mtoto haramu ameniambia nije nikope mkaa, atakuja kulipa. Meshanisoma?
Sasa mimi unaniambia nikakope na wakati hawanijui. Nani atakubali kunikopesha?
Wow. Cha kufanya we vaa viatu vyangu. Fika pale sema mtoto haramu ameniagiza, ameniambia nije nikope mkaa. Vaa viatu vyangu, yani uwe kama mtoto haramu, japokuwa we ni mke wangu. Yani unakuwa kama ndo mimi. What? Hakuna atakayeweza kukukataa. We vaa viatu vyangu. Fanya kama nilivyokuelekeza.
Jesus! Jesus is Lord.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Sema kimeumana.
Karibu.
Za saizi.
Nzuri.
Kakaangu, mimi nimekuja. Naomba nikopeshe mkaa wa 500.
Unataka ukope? Hiyo haiwezekani. Sisi hapa tukopeshe mkaa. Isitoshe mtu mwenyewe sikujui.
Mi mke wa Alamu.
Alamu?
Eh.
Wewe unaishi na mtoto Alamu?
Eh, mi naishi na mtoto wa Alamu.
Kwa hiyo Alamu ndo amekutuma uje ukope mkaa? Afu mbona umevaa viatu vikubwa sana?
Yeye mwenyewe ameniambia nivae viatu vyake ndo nije.
Alamu namjua, hawezi kulipa huo mkaa. Ameshanidhulumu hela nyingi sana hapa. Hawezi kulipa hiyo hela. Kwa hiyo cha kufanya hapa, wewe nenda tu.
Okay.
Oh my God. Sema kimeumana.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
We mkaa uko wapi sasa?
Wewe si unadaiwa wewe, amekataa kunipa mkaa.
Sasa mbona umevaa viatu vyangu?
Wewe si ulisema nivae viatu vyako ndo niende?
Kumekucha, kumekucha.
Dakika za jioni.
Sasa sikia. Hiyo mboga ukaioshe vizuri, maana walioandaa hatujui mikono yao ipoje. Umenisoma?
Sawa.
God have mercy upon us.
Yeah, boy. God have mercy upon us. God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
God have mercy upon us.
Jesus! Jesus is Lord.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Sema kimeumana.
I don't want peace. I want problems always.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Le monde part en couille. Non, j'ai du mal à.
This man. God have mercy upon us.
Mme wangu,
Eh,
njoo basi chakula tayari.
Nakuja sasa hivi. Njoo baadaye.
A few moments later.
God have mercy upon us.
Mke wangu. Kwa hiyo tunakaa nje,
Ndani kuna joto, nasikia kizunguzungu.
Au sio? Haya, sawa.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui. Ah.
Vipi?
Umetia nini kwenye mboga?
Viungo.
Wewe unaona kama mboga iko vizuri?
Umeanza. Emkula bwana.
Eh, aujourd'hui aussi, c'est un autre jour. Eh, le monde part en couille. Non, j'ai du mal à imaginer ce genre de trucs-là. Hein? Hein? J'ai même pas fini avec les filles. C'est les garçons qui maintenant qui.
Kwani we nini?
Tatizo mboga, umetia nini kwenye mboga mke wangu? Kumbuka nimekuoa juzi tu. Alafu leo umeshindwa kupika mboga.
Au nilizidisha sabuni?
Umesemaje? Kwa hiyo umetia sabuni kwenye mboga?
Wewe si ulisema nioshe mboga vizuri?
God have mercy upon us.
Nilizani ni mtu mzima, kumbe bado una akili za kitoto. Sasa nisikilize. Kuanzia sasa hivi nakurudisha kwenu.
We, umesema? Siwezi. Haiwezekani unitumie alafu nirudishe kwetu. Nitakomaa hapa hapa.
Huyo ni chaguo lako, chaguo lako. Huyo ni chaguo lako.
God have mercy upon us.
Ehe, shoga yangu nisikilize. Mme wako anakusaliti.
Umesema?
Nimemuona akasimama na mwanamke ile njia ya kwenda Mgedela nikwambie.
Ndio maana mimi nilikuwa nakataa kuolewa Njombe kwa sababu ya mambo kama haya.
A few moments later.
Sasa kama una mwanamke wako nyumbani kwangu unatafuta nini?
Mwanamke wangu mimi tatizo ni mweusi. Yaani mweusi sana utafikiri kunguru. Sasa mimi wa nini sasa?
Nimekupenda bure.
Mambo si ndo hayo.
Ila niambie kitu, utanifanyia nini? Kwa hii rangi yangu ili sifubaye nizidi kung'aa, utanifanyia nini?
Kwa hiyo nipo kwenye kampeni.
Ya, kama kampeni.
Sasa sikia. Tufanye kama umenichukulia kama mbunge au rais. Ili ninavyokuahidi ni kuahidi kitu cha ukweli. Kama rais ni kuahidi kwa nafasi ya urais.
Mbunge.
Ah, mbunge.
Eh, mbunge ndio wenye swaga zaidi yani.
Okay.
Eh, unajua?
Okay. Cha kwanza, ile njia ya kwenda maskani kwangu nitakupigia lami. Cha pili, ukiwa na mimi lazima nikupe ujauzito. Kwanza nikikupa ujauzito, yani hiyo itakuwa ndio tiketi ya kumtimua yule mwana.
Hey, jamani mtoto umependeza.
Sema kimeumana.
Ujambo. Salimia watu basi. Amekusuka nani? Umependeza, amekusuka vizuri. Hebu sikiliza mtoto mzuri.
God have mercy upon us.
Chukua hii 200 kanunulie pipi. Sisi tupo kwenye mazungumzo, sawa?
Hivi we dada, unajisikiaje kuiba wanaume za watu?
Makubwa
tena sio madogo. Kwa taarifa yako, huyu ni mme wangu, sawa? Kilichokufanya msimamishe mme wangu njiani kitu gani? Tena vichochoroni. Hauna hata haya we dada, kazi tu kuiba wanaume za watu. Nyo. Mme wangu, hapa ndo kazini. Au ulizani sitakuona? Nashukuru kwa ushahidi ulionionyesha. Endeleeni na kazi yenu, mimi narudi kwetu.
God have mercy upon us.
Sasa kasema tuendelee.
Nyo, mshamba nini?
Unaniita?
Anko. Si mke wa mtu huyu.
Kwa hiyo wewe unatakaje?
Anko. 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 Unapokula wake za watu ujue na kwako wanaliwa vile vile.
Fresh tu. Ishapitishwa hiyo. Tena bila kuipeleka bungeni wakaijadili.
Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Hii imeenda.
Unaniita?
Kasongo yeye Mombali nanga Kasongo mbona wewe songa libala oh yeye Kasongo mbona wewe mbona wewe Mombali nanga
Kumekucha, kumekucha. God have mercy upon us.
We mtoto, mbona upo huku mwenyewe?
Nakula tu upepo.
Unakula upepo? Upepo wa nini? Kwanza unaishi wapi? Half scale. Siku hizi kuna utekaji. Ni hatari sana kukaa peke yako sehemu kama hizi. Sawa. Mbaya zaidi, we ni mtoto mdogo, tena mtoto wa kike. Wanaweza wakakubaka au wakakufanyia kitendo chochote cha ukatili. Hebu sikie, nenda nyumbani. Hii sio sehemu salama kwako. Sawa?
God have mercy upon us.
Kumekucha, kumekucha.
Usinifate mimi, nenda nyumbani. Wewe umesema unakaa kule.
Kwani wewe hutaki kunibaka?
Umesemaje? We mtoto jini nini?
Unaniita?
Ni mateja nishaambia. Hizi wenzenu wanakunywa sio wanavuta. Mnanikera sasa.
Ulizani sitakukamata eh?
Nisamee teja.
Unajua umenitia jerosi?
Nisamee teja.
Unajua umenitia hasara kiasi gani kwa kunivurugia ratiba zangu?
Nisamee teja.
Sasa sikiliza. Nataka unirudishie gharama zangu zote nilizotumia katika ule mzigo. Umeshanisoma?
Sina hela yako, naomba nisamee.
Nini? Wewe. Mimi nina roho mbaya. Naweza nikakufanyia kitendo cha ukatili sasa hivi. Unamjua Gaddafi?
Eh.
Yule ndo alikuwa babangu mzazi.
Ah, ndio maana mnafanana.
Osama unamjua?
Ndio namjua.
Babu yangu yule ndo aliyemzaa baba.
Ila kweli naona hizo ndevu.
Kaniachia yeye. Idi Amin unamjua?
Aliyemvuruga Nyerere kipindi kile?
Eh, kakaangu yule. Kwa unavyonichukulia mimi barida, naweza nikakufanyia kitu kibaya.
Lakini hao wote walikufa. Sasa wewe unasubiri nini?
Nini?
Oh no!
Unaniita?
Vipi?
Tumekuja kuomba mchango wa mgonjwa.
Mgonjwa yupi tena?
Huyo mzee wa hapo nyumba ya kwanza ya pili.
Ah, yule mzee.
Ndiyo.
Amekufa?
Hapana. Amezidiwa ila amepelekwa hospitali Kibena.
Ah.
Okay.
Wow. Mchango ni 2000.
2000 kivipi wakati umesema anaumwa? Mbona kama unanichanganya?
Jamani, yuko wazi. Mchango shilingi 2000 kwa ajili ya mgonjwa. Sasa unashangaa nini hapo?
We, acha kunipanda kichwani. Mbona msiba huwa tunachanga bukubuku?
Sasa huu ni ugonjwa.
Kwa hiyo kama ni ugonjwa ndo nitoe shilingi 2000? Hiyo haiwezekani. 2000 mimi natoa kwenye msiba tu, kwa sababu msiba mapokezi yake ni mazito. Msiba unapokelewa kwa simanzi, yani kila mtu anasikitika. Lazima hata unapotoa 2000 unasema yeye hapa sasa nimetoa mchango. Sasa wewe unanidai shilingi 2000 wakati mtu mwenyewe anaumwa. Hebu sikia. Shika buku jikatae. Kama hutaki sepa. Umeshanisoma?
Sawa.
Oh my God.
Unaitwa nani?
God have mercy upon us.
Mtoto haramu.
Shika.
Kumekucha, kumekucha.
Yesu.
Jesus is Lord.
Kwa hiyo mimi shetani. Yaani hela yangu mimi unampa mtoto aishike. Akiipoteza?
Huyu sio mtoto, ni mwenzangu nipo naye. Mimi naandika majina, yeye anakusanya michango.
We, nilishakwambia toka mwanzo usinipande kichwani. Mimi sio mtoto mdogo. Umeshanisoma? Yaani hela yangu mimi muuni naitafuta kwa shida afu nampa mtoto mdogo aishike.
Hii ni maajabu.
Sasa hebu sikia. Kata jina langu. Kata hilo jina. Ionekane kabisa kwamba sijatoa mchango. Lakini sio hela yangu mimi umpe mtoto mdogo aishike. Anajua uchungu wa hela huyu? Anajua hela inatafutwaje? Kata hilo jina langu.
Unaniita?
Mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Habari za saizi mume wangu?
Mzuka.
Ndio.
Vipi huko utokako? Umeshatibiwa?
Ndio mume wangu, nimepima vipimo vyote.
Okay.
Na baada ya kupewa majibu, daktari amenishauri nisitumie nyama.
Eh? Mke wangu, yani daktari amekushauri usitumie nyama, yani usile nyama.
Ndio.
Kuda deki. Kwa hiyo humu ndani utakuwa unanipikia nyama na bwenga peke yangu. Ah! Hey, mwaka huu nitanenepa.
Na kitu kingine, kanishauri nisitumie vitu vyenye sukari.
Kama nini?
Kama juisi, soda.
Juisi, Soda zote usinywe.
Ndio.
Ah, kudadeki mwaka huu nitanenepa. Huyo daktari mzuri.
Na jambo jingine kanishauri nisifanye mapenzi miezi 3.
Eh?
Kanishauri daktari nisifanye mapenzi miezi 3.
Sema kimeumana.
Yaani daktari amekushauri usifanye mapenzi miezi 3.
Ndio mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu. Shida nini mume wangu?
Unaniita?
Leo wewe nishakwambia. Wewe kazini.
Wewe unachotaka nini?
Ubaki na mimi.
Umeshawahi kulala njaa humu ndani?
Hapana, lakini unipi muda.
Nikwambia mimi nina siri za kushuti naenda location.
Kila siku kushuti, kushuti, kushuti ndo nini bwana?
Hebu achana na mimi.
Haya sawa nenda.
Ha, jamani Haramu ni wewe? Napendaga movie zako. Ni wewe kweli?
Yeah, ni mimi.
Ha, jamani wao.
Kumekucha, kumekucha.
Basi tupige hata picha.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Nipe basi hata namba yako.
God have mercy upon us.
Dakika za jioni.
Samahani dada kwa usumbufu. Vipi, naweza nikapata namba yako ya simu?
Sasa namba yangu ya simu ya nini?
Nataka mawasiliano ya karibu zaidi ili tuzidi kuzoeana.
Namba yangu sigawigawi ovyo kwa wanaume wasumbufu kama nini?
God have mercy upon us.
Acha kutuaibisha wanaume. Unaombaje namba kwa mtoto wa kike? Chukua namba.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Unaitwa nani?
Hidaya.
Hebu andika namba yako hapo.
Kumekucha, kumekucha.
Jesus!
God have mercy upon us.
Dakika za jioni.
Baby, na surprise yako leo.
Wow, surprise gani baby?
Utakapofumba macho tu basi yenyewe itakuja.
God have mercy upon us.
Unamaanisha nifumbe macho?
Mkono wa kupokea surprise. No. Nipe mkono wa kushoto.
Unatudhalilishaje wanaume?
Kumekucha, kumekucha.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Mwanaume unapigaje magoti wakati yeye ndo ilibidi akupigie wewe magoti?
Dakika za jioni.
Aduh, bobo. Wajib fa vidi dah tu.
Jesus! Jesus is Lord.
God have mercy upon us.
Kumekucha, kumekucha.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Unajua anacheka kwa nini? Hii ni maajabu.
Aduh, bobo. Wajib fa vidi dah tu.
Eh, mama yangu, game over. Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Vipi, mbona unaishia nje? Wewe si uingie ndani?
Nimekuja hapa sio kwa ajili ya kuingia ndani, ila kilichonileta hapa nimekuja tu kuambia kwamba sitaki uendelee kunifuatilia tena, kwa sababu nimeona huna msaada kabisa kwangu, na mimi nimeshapata mtu ambaye anaweza kunihudumia. Wewe huna msaada kabisa kwangu.
Mama! Ah. Si. Nilikuwa nashindwa nianzie wapi kukwambia shida yangu niliyokuwa nayo. Cha kwanza, yani mimi nashukuru sana. Yaani namshukuru Mungu aisee.
Sasa wewe unacheka nini?
Yaani mimi nafurahi kwa sababu gani ujue? Mimi mwenyewe kuna jambo ambalo nilitaka nikushirikishe. Sasa nilikuwa nashindwa naanzia wapi kukwambia. Sasa ngoja nikwambie, kwa vile wewe umeanza kuniambia hivi, ngoja tu nikwambie. Yaani mimi sio mwanaume, kiufupi sio mwanaume ambaye niliyekamilika kwa sasa hivi. Umeshanisoma?
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Wameshanishika bega.
Mpenzi wangu. Umesemaje?
Nani mpenzi wako?
Goodbye.
Umeona eh? Yaani mimi nikishakwambia nimekwambia, mimi sio muongo.
Ila kaka, unanifurahisha sana.
Eh? Sasa twende basi wewe.
Jamani we kaka, kunitongoza sasa hivi tu nataka ukanivue nguo.
Sasa hebu sikia. Kama tumeshapendana sasa kwa nini usinipe? Ah. Unataka nifilisike upate chance ili usepe. Twende. Kwa hiyo hutaki au?
Hapana, sio kwamba sitaki. Ila kuna kitu nataka nikwambie.
Tayari. Unataka hela wewe? Wewe unataka hela?
Hapana, sitaki hela. Lakini nikikwambia hutoniacha kweli?
Sasa kama sio hela mimi nikuache kwa sababu gani? Wewe niambie chochote, mimi niko tayari.
Mimi na ukimwi.
Aya.
Unaenda wapi sasa?
Mimi njaa inaniuma, ngoja kwanza nikale.
Unaniita?
Wait till you see the. No, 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 no.
Wewe una shida gani?
Kwanza hebu sikia. Mshua yupo?
Baba hayupo, ameenda kazini, nipo na mama.
Hapo sawa. Maki mshua wako namuogopa kama ukoma.
Wewe mamangu umuogopi?
Ah, bi mkubwa hata akiniona namalizana naye. Vipi, mbona upatikani kwenye simu?
Jamani, si nilikwambia kwamba simu yangu imekufa system charge?
Sasa na wewe unashindwa kutengeneza system charge kwani shilingi ngapi?
Mimi sina hela.
Mpaka napata shida kukufuata hadi maskani bwana.
Ngoja basi niwahi, mama niambia nioshe vyombo, usije akawa ananiita.
Sasa hebu sikia. Mimi nimekumisi.
Jamani, wala haiwezekani.
Kwa sababu gani?
Kiukweli leo mimi siwezi kuja, nipo kwenye siku za hatari.
Ah. Kwa hiyo siku za hatari ndo unakimbia. Wakati nguruwe siku za hatari ndo anapelekewa dume.
No!
Kwa hiyo unataka ukanitoe jasho kwenye siku ambayo haina faida. Wakati nguruwe ukimuona tu anafanya mapenzi, jua kuwa ana malengo.
Hey!
Afanyagi mapenzi kijinga kijinga. Na akishafanya mara moja tu arudii tena.
What happened?
Kwa sababu anajua kuwa ana uhakika. Tena uhakika wa mapacha 6, 8 hadi 12. Lakini watu mnajifanya mna akili sana kumzidi Mungu, si ndio? Hebu acha mambo yenu. Hebu twenzetu.
Alamu kwa leo hapana.
Kwa hiyo una kazi. Sasa hebu sikia. Hiyo siku ambayo unataka wewe, mimi sitaki.
God, please no!
Ah, Ngei.
Abe.
Aisee. Ni wewe kweli? Aisee. Ah, nipe tano bana, wewe vipi?
Upo.
Wewe unanipeje mkono?
Hujaachaga toyo mambo yako.
Ah ah. Mimi mambo yangu ndo haya haya.
Ehe, niambie.
Wewe mbona unatakata hivyo?
Bwana we.
Yaani umetakata kama sio wewe yani.
Jamani.
Hebu niambie kwanza ulikuwaga wapi wewe?
Niko da.
Ah, Dar es Salaam.
Eh.
Ndio maana umebadilika. Ulikuwa hujui kuvaa lakini wahuni kila tukikufuata tunagonga mwamba. Hebu nipe siri ya mafanikio mpaka leo uko vile vile na unazidi kung'aa.
Ni kujipenda tu.
Kwa hiyo unajipenda mwenyewe.
Najipenda mwenyewe.
Hebu sikia.
Abe.
Toka kipindi kile nilikuwa nakuomba, kwa nini tusiishi kama mke na mume?
Mi sina tatizo, tatizo ipo kwenu nyewe wanaume. Natongozwa na wanaume wengi sana na sijawahi kuwakataa. Ila kitu kimoja tu, ukiwapa sharti wanashindwa kulifanya. Endapo nitakupa sharti na ukalifanya, unanioa na ninakuwa mke wako.
Sharti
Ndio.
tayari unataka hela wewe.
Hapana, mapenzi sio pesa, ni sharti moja tu. Endapo kilikubali, unanioa.
Basi nipe mimi hilo sharti, nitalifanya sasa hivi hata kwa miujiza.
Tukapime tujue afya zetu.
Eh?
Tukapime tujue afya zetu zilivyo.
Tukapime.
Ndio.
Sasa hebu sikia, mi njaa inaniuma, ngoja kwanza nikale.
Mtoto haramu ni wewe blaza.
Nakwaje?
Safi blaza.
Zuka mwingi, niambie.
Ah, kama kawa. Ah, safi blaza, ni wewe.
Ndo mimi.
Na kuonaga kwenye mitandao ya kijamii huko.
Ah, wewe ndo ulinipigia simu.
Ni mimi ndiyo.
Ulisema unaitwa nani?
Naitwa Kaini.
Ah, karibu sana.
Ndiyo kaka. Ah, asante sana.
Kizazi lakini.
Ah, kama kawaida kaka. Niombe hata picha tupige kaka.
Ah.
Kwa kweli Mungu mkubwa.
Eh.
Sikutegemea kama siku kuna siku tutakuja kuonana. Ah, si Mungu mkubwa bla.
Wala hata sijali.
Ah, si Mungu anikuache kaka.
Karibu maskani.
Ah, asante.
Sasa unafikia nje.
Ah, hata siku nyingine tu kaka mimi nitakuja.
Sasa hebu sikia. Twende zetu tukaangalie movie.
Movie.
Twende tukaangalie movie.
Ah. Ah, kama ndio hivyo kaka, hapana hapana.
Nini sasa?
Pindi ni huyo. Halamu. Wewe ndio kunifanyia mimi hivi? Kweli Halamu?
Wewe shida yako nini?
Halamu. Nimeona watu wakiongea wakisema unatoka na mke wangu. Kumbe ni kweli Halamu, unatoka na mke wangu.
Kwa hiyo wewe tatizo nini?
Mke wangu wa ndoa kabisa Halamu.
Hebu sikiliza. Wakati unatarajia kuoa ulikuja kunidai mchango wa harusi. Sasa leo unakula hisa yangu. Wewe kama unaoa ilibidi ukomae mwenyewe, utafute pesa mwenyewe na uoe. Sasa wewe unakuja kunidai mimi mchango wa harusi. Wewe unafikiri mimi hela yangu hainiumi?
Halamu, unachonifanyia sio kizuri.
Sio kizuri kivipi?
Hata Mungu hapendi Halamu.
Wewe ulikujaje kunidai mchango wa harusi?
Kwa ajili ya mchango wa harusi Halamu.
Wewe wakati unaoa ilibidi ukomae wewe mwenyewe, utafute pesa uoe mwanamke ili ukaishi naye wewe mwenyewe.
Mke wangu wa ndoa kabisa.
Wewe unakujaje kutuchangisha sisi michango? Unategemea nini? Mimi lazima nile hisa yangu. Nenda kwa mume wako. Nenda kwa mume wako. Hutaki au? Basi njoo kwangu. Sasa unataka nini? Hebu mchukue mke wako. Chukua mke wako, nenda naye. Hii sio haki yangu mimi. Hisa yangu mimi ilikuwa ni ndogo tu.
这你别笑。
Ehe, nilijua tu mnakuja kwa dada huyu mwanako.
We, nani aliyokufundisha kunifuatilia mimi?
Ehe, na wewe nini?
Alafu hebu sikia, nitakuja kukupasua kichwa, umenisoma eh?
Wewe kitu gani ambacho kwangu wewe mpaka unakuja kwa malaya?
Ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo.
Nilikuwa nafuatia toka muda mnatoka mnatoka mpaka mnafika hapa. Umekosa nini kwangu?
Hebu sikia. Wewe umeshindwa kutulia nyumbani unanifuatilia mimi eti?
Umekosa nini kwangu? Mbona unanifanyia hivi?
Umeshindwa kutulia maskani unanifuatilia mimi.
Wewe leo bwanangu.
Hebu nenda nyumbani. Nenda nyumbani. Chukua uchafu wako nenda nyumbani. Acha kufuatilia mambo yasiyokuhusu. Mjinga wewe. Nenda kamtengee maji. Nikirudi nikute maji ya kuoga. Sana nayo mjinga wewe. Nei, mbona ufungue mlango? Mke wangu hajafika. Sasa nimemwambia atangulie. Atakuwa amepitia wapi huyu?
Samahani, namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena.
Mke wangu.
这你别笑。
Umechiti mke wangu. Umenichiti mke wangu.
Ulikotoka huko umefanya nini? Ulikotoka huko umefanya nini? Niko kukuta kule na kimada wako.
Hivi ni wewe au ni mtu mwingine?
Wote inabidi tukae tutulie ndani kuepuka mambo mengi sana. Magonjwa kwa mengi sasa hivi mume wangu. Eh? Usiseme kwamba wewe uchiti mimi nisichiti.
Mke wangu nakupenda sana mke wangu. Ulichokiongea ni sahihi kabisa. Mimi mwenyewe sielewi. Mimi mwenyewe sielewi kitu gani kimenipeleka kwa yule mwanamke. Ndio siku ya kwanza kuonana naye.
Kiusema kweli nilipatwa na jazba pale nilipokuona umeingia pale na kunijibu mbele za watu kiasi kile. Na sikutarajia kufanyia hivyo, naomba nisamehe mume wangu.
Mke wangu nakupenda sana.
Nakupenda pia mume wangu.
Hebu sikia, naomba tubaki kuwa waaminifu hivi. Hivi ushawahi kunichiti mara ngapi? Leo ni siku ya ngapi?
Hapana, sijawahi kuchiti.
Hata mimi mwenyewe leo ndo siku ya kwanza mke wangu. Sijawahi kabisa. Hivi ni kitu gani? Shetani gani huyu mke wangu? Namwacha mke wangu mzuri kama hivi naenda. Kwanza mwanamke mwenyewe yule ajue hata mapenzi. Kwani wewe ulikuwa ndo umeenjoy? Hebu niambie umeenjoy?
Ya kwanza nikwambie. Kwanza najuta kwenda kule mwanaume hanifikishi. Hanifikishi hata nyumbani.
Sasa sikia.
Tofauti na wewe.
Lile mwanamke sasa. Yaani kama limenilazimisha hivi. Halijui hata kumwandaa mwanaume. Mwanamke inabidi amwandae mwanaume kama unavyofanyaga wewe. Mimi na enjoy sana mapenzi kwako lakini sio kwa lile mwanamke.
Kweli?
Umeshanisoma eh? Yeah, hajui kabisa mapenzi. Eti anakurupuka tu kitandani njoo basi sijui ilikuwa lina miemuko. Ah, mke wangu nakupenda sana.
Na pia mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu. Bado busu. Ah, mambo si ndio hayo.
God have mercy upon us.
We blaza, sorry, nakuomba mara moja.
Njoo wewe.
Sorry blaza, najua unifahamu, ila mimi nakufahamu vizuri.
Mke wako anakuchiti. Fanya uchunguzi.
God have mercy upon us.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
A few moments later.
Sasa mi naenda kazini.
Leo sudi na mboga majani, rudi tena samaki.
Have mercy upon us. Kumekucha, kumekucha. God have mercy upon us.
Yeye ndio fanya haraka. Ah, poa basi nakusubiri. Eh, mume wangu kaondoka. Kwa hiyo kama unakuja njoo sasa hivi. Eh, yaani ufanye haraka kwa sababu ndo kashaenda kazini hivyo. Eh, hamna shida, we njoo. Hapa hamna watu. Yaani zaidi zaidi kuna watoto tu.
Dakika za jioni.
Poa, ayote niachie mimi. Usijali mume wangu harudi mchana, harudigi. Kwa hiyo kama unakuja, we njoo. Tukimaliza mambo yetu unaondoka. Nani atajua sasa? Aya, poa. Ah, sasa hivi mume wangu. Yaani huyu ndio kwa naongea naye nani tu. Kweli tena nani huyo?
Sema kimeumana.
A few moments later.
Utakufa, you will die. Utakufa vibaya wewe na kuhurumia.
Sikiliza, tulia hivyo hivyo, usiongee chochote, la sivyo naweza kukupoteza sasa hivi. Hebu njoo
Sasa nisikilize. Nataka ufanye mapenzi na mke wangu mbele yangu ili nijue kitu gani ulichonizidi mpaka mke wangu ananichiti. Hebu tuonekane.
Unaniita?
Mke wangu, sitoni tukaoge wote.
Wewe maji yako nimekutengea haya hapa. Haya pimana hapo kidogo ndio maana nataka nikae kwanza mwenyewe. Maji yako haya hapa.
Mke wangu, tukaoge wote basi.
Ah, mimi naoga mwenyewe. Wewe maji yako hapa, subiri apate moto, akishapata moto nenda kuoga.
Sarafina.
Habari sasa hivi. Nisamehe. Naomba nisamehe. Naomba nisamehe. Nimerudi kwako. Dunia imenifunza mimi haramu. Najuta, najuta kuachana na wewe. Nilipotoka nimefanyiwa vibaya. Naomba nisamehe. Ulinipenda, ulinithamini, ulinijali, lakini sikujali hisia zako. Naomba nisamehe.
Sasa sikia, unasikia? Usilie kwa nguvu basi.
Ni msaada wako. Naomba.
Sasa
Sina pa kwenda mimi, sina kimbilio walimwengu.
Sasa unahitaji msaada gani?
Nahitaji turudiane. Nakupenda. Samehe.
Usilie kwa nguvu, lia taratibu basi. Sasa mbona umekuja bila taarifa? Hujapiga hata simu?
Naomba tunielewe. Naomba nielewe hivyo tulivyokuambia. Haramu. Kwani umeoa?
Kwa sababu gani?
Ile nguo ni ya nani?
Unajua,
Naomba niambie ukweli.
ndugu zangu huwa wanakuja kunitembelea, lakini huwa wanasahau kuondoka na nguo zao. Mimi sijaoa.
Nimerudi kwako na kuahidi nitakuwa mke bora. Naomba nisamehe, nisaidie mimi.
Umeshaoga mara hii?
Eh, nimeshaoga.
Mbona umetumia muda mfupi sana?
Kwani kwa unatumia masaa mangapi?
Sasa sikia, nenda kaoge tena basi.
Hebu nipishe mimi nipite bwana.
Kaoge tena basi.
Mimi nimeshaoga nikaogesha kwa sababu gani?
Mwanamke akikusaliti hautakiwi kumpiga hata kidogo. Kosa la usaliti unatakiwa utoe hukumu moja kwa moja. Mwache aende salama na si kumpiga. Unapiga mwanamke kwa kosa kubwa kama hilo? Sikiliza nikwambie. Usije kurudia tena kumpiga mwanamke kwa kosa la usaliti. Wewe ni familia yangu. Sitataka tena kusikia umempiga mwanamke kwa kosa kama hilo. Yaani nikija kusikia tena umempiga mwanamke kwa kosa la usaliti, na kutenga. Makosa kama haya huwa hatupigi wanawake, tunatoa hukumu moja kwa moja. Aende salama. Ukirudia tena kupiga mwanamke kwa kosa la usaliti, nitalazimika kukupunguza, kwa sababu utakuwa umekiuka Kanuni za wahuni. Mfunze mwanamke pale anapokukosea adabu, kutokuwa na heshima kwa mumewe, utovu wa nidhamu na mengineyo, lakini si usaliti. Narudia tena kukuonya, ukiona mwanamke amekusaliti, usirudie tena kumpiga, mwache aende salama. Ukirudia tena kumpiga mwanamke kwa kosa la usaliti, na mimi sitakuacha salama.
Sema kimeumana.